Vipi? Mbona unywi?
Mimi nikimalizana na ekeka za kutembeza uji nitakunywa.
Sasa kuna maana gani ya kukulipia? Nimekulipia wakati mimi nakunywa na wewe unakunywa, tunaendelea na mazungumzo yetu.
Jamani. Kwani unapompa mtu kitu labda unamnunulia, kwani anatakiwa atumie hapo hapo? Labda kama inawezekana ungeniambia, maana umeniambia nikae, kuna jambo nataka uniambie na kusikiliza. Si unajua bado sijamaliza.
Wewe ni mwanamke jasiri, shupavu, una nguvu. Hii kazi unayoifanya naona kama unajishusha hadhi yako.
Sijaelewa unamaanisha nini?
Kuna namna na kutazama kwa jicho la tofauti, na ndio maana nikatamani nipate nafasi kama hii ulionipa. Huenda kuna kitu kakibadilisha katika maisha yako.
Unajua sijaelewa unamaanisha nini? Yaani mimi naona kama ungeenda kwenye point. Kuliko unavyokuwa unazunguka zunguka, unakuwa unanichanganya tu afu kicheki akili yangu yenyewe imechoka hapa. Hem, nenda kwenye malengo. Yaani ulikuwa unamaanisha nini?
Sawa, nakupenda sana Cindy, nina hisia na wewe. Kuna namna fulani hivi nikiangalia naona kabisa kwamba mimi nikiwa na wewe tutatengeneza future moja iliyokuwa nzuri sana, na ndio maana nilikuwa nakufuatilia kwa muda mrefu sana. Na hii sio kwangu mimi tu Cindy, naamini hata kwako. Ukinipa nafasi tunaweza tukabadilisha maisha yetu kwa ujumla. Naona kabisa.
Hebu ngoja kwanza. Uji huo unaongeza au ni hicho cha kikombe? Maana kama unaongeza nipokee kabisa.
Hapana, ni hiki tu.
Haya sawa.
Cindy, sasa unaenda wapi? Hatujamaliza mazungumzo.
We, niachie mkono wangu. Niachie mkono wangu.
Sasa tupo wawili tu hapa, kwa nini una paniki kama hivi?
Wewe, kama unataka niongee nawe tuelewane, niachie mkono wangu kabla sijakufanyia jambo la ajabu. Niachie. Hivi unanionaje mimi? Wewe ukiniangalia mimi na sura kimapenzi mapenzi eh? Unaona nimekaa kimapenzi mapenzi hapa nilipo. Eh? Yaani mimi nilijua unaniita, unataka labda kunipa point ya maana kwamba dada Cindy kuna issue ya biashara au kuna issue ya ujasiriamali hii hapa nifanye. Unakuja kuniambia upuuzi gani? Alafu bora ungeenda kwenye point, unajifanya unazunguka, una kipi kigeni? Una kipi kipya wewe kaka ambacho utanifanyia mimi? Wewe utanifundisha nini kwenye mapenzi mimi? Eh? Najua maisha ya ndoa, najua maisha ya wanaume, najua hata hayo mahusiano kudanganya danganyana nje. Una kipi kigeni ambacho utanishangaza mimi? Na hakuna kitu nakichukia kwenye maisha yangu kama huo upuuzi ambao unaniambia. Na katika viumbe navichukia kwenye ulimwengu ninye viumbe wanaume. Tena ningekuwa na uwezo ningewateketeza wote, vibaki viumbe vingine. Afu unakuja unakaza fuvu, umejikaza kabisa tu unatoka nakupenda. Wewe unajua maana ya kupenda wewe? Hivi unajua tena neno unaloliongea? Unatakiwa ufuate wapuuzi puuzi wenzio. Tena nikwambie kuanzia leo hii, ukiniona niite kwa suala la uji au mambo mengine, usije ukaniambia huo upuuzi wako tena. Umenielewa eh? Ukimaliza uji weka kikombe changu pale, nitakikuta. Takataka wewe.
Mimi natoka nafuata chakula hapo juu. Naona umelala sana. Hata hivyo muda umeenda sana, saa 4 sasa hizi. Kwa ungejiandaa kabisa ile nikirudi kuchukua chakula nikusindikize, kwa sababu sio vizuri kwamba kufika pale uenda kaa naye kasharudi. Poa, amka.
Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa.
Kwa nini unafanya hivi?
Basi bwana, wakati Manyanya anaendelea kuburudika na kuendelea kuenjoy penzi lake kwa kipenzi chake Mati, huku mke wake bado anaendelea kufanya vitu vya ajabu. Je, nini kitakuja kutokea endapo Manyanya atagundua au atafahamu ukweli kwamba mke wake tayari ameshaweza kuchepuka na rafiki yake ambaye ni Jordan? Hapa ndipo tatizo na mambo mazito yatakapoweza kuja kuanza kutokea. Basi kama wewe ni unaikubali na ni mdau wa movie hii ya Dunia, jambo lako la kufanya ni moja tu, mwaga makopakopa. Na kama unaipenda kapo hii ya bibie Mati pamoja na ndugu yetu Manyanya na unatamani waweze kufika mbali, waweze kufunga ndoa ili waweze kulea mtoto wao, basi mwaga makopakopa hapo chini. Lakini pia kama unasikitishwa na kitendo cha Vai kuweza kulipiza kisasi, tena kuweza kufanya jambo la kuweza kutia aibu na jambo la kujidhalilisha yeye mwenyewe, mwaga makopakopa hapo chini. Alafu mweza kuweka ushauri wako hapo, nini cha kumwambia bibi Vai wakati anafanya huo ujinga wote wa kuweza kumsaliti mme wake. Basi hapa sasa tunakuja moja kwa moja ili tuweze kuambizana ukweli na tuweze kujua kitu gani ambacho kimeweza kutokea na nini ambacho kitakuja kutokea. Twende moja kwa moja mimi na wewe mpaka mwisho ili uweze kuja kujionea na uweze kujua kila kitu ambacho kitakuja kutokea. Je, nini kitamkuta bibi Vai baada ya Manyanya kuweza kumuuliza swali kwamba kwa nini umefanya hivyo? Unahisi Manyanya ameweza kugundua na ameweza kujua kwamba Vai ametoka wapi? Na unaweza kutuambia kitu gani ambacho kitakuja kutokea kwa bibi Mati, lakini pia bila kumsahau Kase kwamba yani Kathe nini kitakuja kumkuta juu ya hiki ambacho ameweza kukifanya, au baada ya kupewa taarifa kwamba Manyanya ndiye anayeweza kusapoti biashara ya Mama P na anamwaga pesa vibaya mno ili mradi tu kuweza kumkomesha Kathe. Hapa ndipo utakapokuja kuujua utamu wa movie hii na utaweza kuenjoy moja kwa moja. Basi jambo la kufanya ni wewe kitu kimoja tu, unaweza kuonyesha upendo wako kwa kufanya kitu kama hiki. Yani kitu hiki ndicho kitakacho determine kwamba wewe unaikubali na kuipenda Dunia. Mwaga makopakopa yako ya upendo, alafu pia Usiache kubonyeza neno subscribe lililopo hapo pembeni chini. Baada ya hapo usiache kushare na kuweka komenti yako. Baada ya hapo usiache kubonyeza alama ya kengele. Hii itakufanya wewe uwe mdau na ni mpenzi wa kazi zetu kila siku tuweze kuwa pamoja. Na hii itakusaidia wewe uweze kupata notification ya taarifa zetu kila movie inapoweza kutoka. Wewe ndiye utakuwa mtu wa kwanza kuweza kujua nini ambacho kinaendelea katika movie hii ya Dunia. Basi hapa sasa Mati na Manyanya walikuwa moja kwa moja wameweza kutoka kliniki. Hapa Manyanya alikuwa anaendelea kuleta uongo na saundi zake kama tunavyoweza kumjua. Basi katika mapenzi, matani na kudanganyana kwa staili fulani za kuweza kumfanya mpenzi wako aweze kujisikia raha na amani, hiki ndicho kitu ambacho kinadumisha penzi na kinadumisha ndoa. Basi hapa Manyanya alikuwa anaendelea kupiga soga zake huku akimwambia kwamba usijali, kila kitu mpenzi wangu kitakuwa kipo sawa na nitanunua gari mapema sana, lakini kama ulivyoweza kuomba ninunue gari na umechoka, basi mapema ndani ya mwezi huu mimi nitaweza kununua gari na kila kitu kitakuwa kimekaa sawa, yani wala hata usijali. Basi Mati baada ya kusikia zile taarifa kwamba Manyanya yuko tayari kuweza kununua gari ili waweze kwenda kuenjoy na bibie aweze kujikuta kwamba yeye ni malikia katika ufalme wa Manyanya, basi akawa anachekelea na kufurahi. Basi baada ya kutaniana tu kwa hivyo na kuweza kuongea, mara ghafla wakaanza kutaniana kwamba mtoto tayari na yeye anachekelea huko tumboni, anaenjoy baada ya kusikia baba yake anataka kununua gari. Basi hapa Manyanya alikuwa anaendelea kuleta saundi na kuleta vile viutani vyake vya hapa na pale ili kuweza kumfanya kipenzi chake, kuweza kumfanya mtu anayempenda aweze kuenjoy na kufurahi zaidi, kwa sababu Manyanya anaendelea kumsisitiza mke wake, yaani mchepuko wake ambaye ni Mati, je, kwamba wataendelea kudumu katika maisha yao. Lakini Manyanya leo alikuwa anaomba utelezi, yani inamaanisha alikuwa anaomba mchezo. Basi hapa sasa alikuwa anajifanya yuko serious huku akizunguka zunguka, anamwambia kwamba kile ambacho dokta ameweza kukisema, na dokta aliweza kusisitiza kwamba yale mambo ya utamaduni yanatakiwa yaendelee, tofauti na vile wewe ulivyokuwa unawaza. Na ndio maana niliweza kumuuliza dokta kwamba inatakiwa tuendeleze au vipi. Basi bibi Mati akajifanya hajui wala haelewi chochote ambacho Manyanya anakimaanisha. Hapa ndipo utakapokuja kujua sasa kwamba Manyanya hivi vitu anavipenda, tena anasisitiza na kuweka msisitizo mkubwa. Inaonekana kuvutiwa sana na bibi Mati. Na Mati anamwambia, mbona mimi sikumbuki kama dokta alitoa mwongozo wa design hiyo na sielewi, hebu niambie kitu gani hicho, mbona mimi sikumbuki? Manyanya akamwambia, wewe bwana usijisahaulishe wala sasa usilete mambo yako yasiyoeleweka. Dokta amesema yani hata kama upo hivyo, lakini vile vitu vya kiutamaduni vinatakiwa viweze kuendelea, yani vile vitu vya kuweza kuweka rutuba vinatakiwa viweze kuendelea. Sasa nashangaa wewe unajifanya uelewi. Uelewi kitu gani hapo mama? Mbona unanichanganya? Basi baada ya kusikia hiyo kauli tu, Bibi Mati akaanza kucheka. Tena amecheka sana. Yaani amecheka na kufurahi na kumwambia Manyanya, he, kumbe hicho ndicho ulichokuwa unakimaanisha. Jamani Manyanya, mbona uko hivyo? Mwanaume inaonekana unapenda wewe. Aise, mi bana nimechoka, siwezi bana, siwezi kufanya hivyo. Manyanya akamwambia, sasa kama uwezi, shida ni nini? Dokta ameshaweza kuruhusu, tena ametuambia yani ikiwezekana kama ilikuwa ni mara mbili basi sasa hivi inatakiwa twende hata mara nne ili kuweza kunogesha hivyo vitu viweze kunoga. Basi Mati alikuwa anamsikia Manyanya, tena anamsikia kwa usikivu mkubwa sana, huku Manyanya akiendelea kubembeleza aweze kupata kile ambacho yeye anakihitaji. Basi hapa Manyanya alikuwa anaendelea kusisitiza. Mati amepigwa na butwaa tu, tena bumbuazi zito, akimsikia Manyanya kwa umakini zaidi ili aweze kumuenjoy na kuweza kuendelea kumcheka na kumwambia kwamba bwana we, mimi bwana siwezi bwana. Mati akamwambia mimi siwezi tena, siwezi, nimechoka, mimi nalala zangu, we kama utaweza kuvumilia niache nipumzike, alafu nikiamka basi itakuwa sawa. Manyanya akamwambia sawa sawa, umeamua kufanya hivyo sawa, lakini mimi hapa kaa ukijua kabisa sitaweza kulala na nitavumilia mpaka mwisho wewe utakapoamka, wala sitaweza kulala. Bibi Mati akamwangalia tu Manyanya.
Tena akamwangalia akamwambia, bana mimi nimechoka bana. We kama utaweza kukaa hapo mpaka mimi nikiamka nikishakuwa nimepumzika vya kutosha, basi itakuwa sawa. Lakini kwa sasa hivi mimi siwezi kufanya hicho kitu. Tena nitaomba kabisa unisamee. Manyanya akamwangalia akawa anasema, sawa, hamna shida. Mimi nipo, nitavumilia mpaka mwisho na nitakaa hapa nitakuangalia mpaka wewe utakapoona muda wako umefika. Lakini sasa hapa ndipo tutakapokuja kujua sasa ukweli na kitu gani ambacho kimeweza kuendelea. Baada ya Bibi Evai kuweza kumtega ndugu yetu Jordan, na kama tunavyomjua Jordan sio mtu wa kulemba. Hapa tunamkuta Jordan anavaa, inaonekana tayari ukishaona manyoya ameshaliwa. Lakini hasira za muda mfupi zinaweza zikakuponza na zikakuharibia reputation ya maisha yako yote, na zikakuharibia ndoto zako, na zikakuharibia mawazo ya kila kitu. Jordan anaonekana kweli amepiga mpaka imechanganyikiwa, na ndio maana Bibi Evai amelala usingizi wa kutosha, na Jordan inaonekana alipiga sana, tena alipiga haswa mpaka Bibi Evai kuweza kuchoka kiwango cha mwisho na usingizi umemchapa haswa. Basi Jordan alikuwa na enjoy tu, anaongea kibabe tena kitemi, akimwamsha Bibi Evai kwamba anakwenda kuchukua chakula. Vai kuamka na kushtuka, tayari akili zimeweza kumrudia, anakuta yuko na Jordan, tena Jordan ameweka. Da, hapa ndipo uchungu unapokuja kuanza, matatizo ndipo yanapokuja kuanza, yani ukosefu wa amani na kujiona kwamba yeye ni mkosefu kwa kiwango kikubwa sana. Basi Jordan akamwambia, mimi naenda kuchukua, jiandae, naenda kuchukua chakula, jiandae nikirudi ili niweze kukupeleka. Ufanye hivyo ili kabla yeye hajarudi basi wewe uwe umesharudi. Basi wakati Jordan anatoka, Bibi Evai ndipo akili zinapoweza kumrudia kwamba haya mambo huwa yanatokea. Mtu anapofanya hivyo huwa anafanya kwa hasira, lakini baadaye akili zinapomrudia ndipo majuto na mateso ya moyo yanapokuja kuanza. Hapa Vai atajuta maisha yake yote, yani atajuta sana, na Jordan hatoishia hapo. Jordan atakuwa anataka kila siku, na itakuwa tayari ameshaweza kuweka na ushahidi kwamba ukikataa namwambia mme wako, ushahidi nao. Ina maana sasa Vai anakwenda kuwa mtumwa wa mapenzi kwa Jordan. Na ukizingatia Jordan ameshaweza kupita na dada yake Vai, yani hapa hii familia itakuwa inaonekana ni familia ya watu wapumbavu na wajinga kupitiliza. Basi jambo ni moja tu, ili twende pamoja. Vai akaona bora aweze kupiga kelele ya uchungu, kelele ya masikitiko, kelele ya kujuta. Yani hapa inaonyesha dhahiri kwamba Vai anajuta, tena anajutia kile ambacho ameweza kukifanya. Hasira zake zimeweza kumfanya aweze kupata majuto ya milele katika maisha yake, na hatoweza kujisamehe. Hata kama Manyanya hatoweza kujua, basi yeye mwenyewe hatoweza kujisamehe katika maisha yake yote, na hiki ndicho kitamfanya ajute, tena ajute kuzaliwa. Na hapa ndipo ndoa itakapoweza kuanza kuvunjika, kwa sababu atajiona mkosefu na ni mtu wa mwisho kabisa katika maisha haya. Kwa hiyo kitu atakachokifanya ni kujuta, na dhambi hii itamtafuna, mwisho wake kupelekea ndoa yake kuweza kuvunjika. Basi Bibi Mati atakuwa ameipata ndoa kiulaini zaidi. Basi hapa sasa tunapenda kukuomba jambo moja tu. Kama wewe ni mdau na ni mpenzi wa kazi zetu, usiache kufanya kitu hiki. Onyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako. Na kama unakubali na unakubaliana na Manyanya na kwamba unaamini kwamba Manyanya ataweza kumsamehe, na kama unaamini Manyanya hajajua chochote ambacho kinaendelea, mwaga makopakopa hapo. Lakini swali aliloweza kuulizwa Bibi Evai ni mtego, na amechelewa sana kurudi nyumbani. Manyanya alikuwa tayari amesharudi. Wakakutana mlangoni bwana. Hapa ndipo visasi na visanga vinapokuja kuanza. Yani hapa ndipo balaa linapoanza kuchemka. Manyanya anamwambia, kwa nini umefanya hivyo? Vai ameshtuka, yani tena ameshtuka sana. Yani baada ya kutenda dhambi kaona kama Manyanya tayari ameshaweza kujua na kugundua kila kitu ambacho kimeweza kuendelea. Basi hapa ndipo balaa linapokuja kujitokeza. Yani hapa ndipo mtiti unapokuja kuanza. Basi usiache kuonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako hapo chini. Na pia usiache kubonyeza alama ya kengele Iliyopo hapo chini. Hii itakufanya wewe uweze kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification ya kazi zetu zinapoweza kutoka tu. Na kama wewe ni mdau wa Dunia, mwaga makopa kopa na usiache kuonyesha upendo kwa kusubscribe. Twende na mimi moja kwa moja mpaka mwisho ili uweze kuja kujionea nini ambacho kitakuja kutokea. Je, Manyanya kweli ameujua ukweli au ameuliza swali lile? Kwa nini ameweza kumuuliza vile Bibi Evai? Twende moja kwa moja mpaka mwisho ili uweze kuja kujionea.